Hi there, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media, na leo tumejawa upako hapa ndani kwa sababu tumetembelewa na mshikaji wetu ambaye amekuja hapa tushukuru kwa pamoja. And as I told you kwamba sisi muziki ni lugha yetu, haijalishi ni muziki wa namna gani. Watu wote wanaohusiana na burudani tutakuletea hapa kwenye E-Talk ya Rick Media. Leo ni mimi Sarafina Jerry pamoja na ndugu yangu Obby Alpha. Homeboy, inakuaje?
Amen. Ah, safi kabisa.
Uko sawa?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Naona ndugu yangu. Karibu sana, nafikiri hii ni mara ya kwanza Rick Media. Karibu sana.
Asante sana, ninawashukuru sana Rick Media kwa support kubwa.
Oh, yeah.
Napenda nijitambulishe kwa majina yangu ni Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Kwani umekimbilia bora ni shukuru?
Nadhani ndio wimbo ambao watu wanaweza ku recognize kiurahisi zaidi.
Oh, yeah.
Ndio.
Unahisi huu wimbo ni mkubwa sana utakufanya ushindwe kutoa wimbo mwingine ukafikia mafanikio hayo?
Hapana, sijafikiria hivyo kwa sababu kila siku nina record na siwezi nikajua mipango ya Mungu ni ipi, kwa sababu hata ninapotoa wimbo sikuwa nimefikiria kama wimbo utakuwa mkubwa kiasi hiki. Kikubwa zaidi tu mimi ninafanya mapenzi ya Mungu yatimie kwenye huduma yangu.
Oh, yeah.
Ndio.
Na kuona the way unaongea, the way una behave, naona kama ni mtu fulani wa kanisani sana. Am I right?
Yeah, that's right.
Utakuja siku moja kukaa kwenye njia walizopita wakina Masanja, wakina MC Pilipili, kwa maana ya siku moja naye tutakushuhudia madhabahuni kama mchungaji?
As long as Mungu yupo, yeye ndo anajua destiny yangu na ndo yeye anaisharpen njia yangu mimi kuweza kufikia pale ambapo yeye anataka mimi nifike. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo Mungu ataniita mimi niende nikafanye kazi yake, nitaenda kufanya. As long as yeye yupo na yeye ndo ambaye anamiliki maisha yangu, basi mimi sitaacha kufanya kile ambacho yeye anataka nifanye duniani.
Okay.
Ndio, lakini sio ndoto yangu.
Okay. Wakati unasoma wewe ulikuwa unatamani kuja kuwa nani? Kwa sababu kuimba tunawajua watu wengi wanaimba na wana kazi zao nyingine. Wewe ulikuwa unatamani ukae ofisini kama nani au ufanye kazi sehemu gani?
Wakati ninasoma nilikuwa ninatamani niwe rubani. Yaani siku yangu ya kwanza nimeulizwa kuwa ndoto yako unataka kuwa nani, nikiwa mdogo sana nilijibu kuwa ninatamani kuwa rubani.
Rubani. Okay. Rubani Obby Alpha. Lakini kila kitu kinawezekana, unaweza ukarudi kusoma na ukawa.
Hey, inawezekana, inawezekana kabisa.
Au bado hauna ndoto hiyo tena?
Hapana, nilikuja kuhama baadaye nikawa ninasoma mambo ya tax computation.
Yeah.
Kwa hiyo ile ndoto ya urubani nadhani haikuwa destiny ya Mungu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ingekuwa ni ya kwake yeye angefanya njia ili mimi nifikie huko. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ameruhusu mimi kutumika kwenye shamba lake kuwa mwimbaji na kuwafanya watu wengi wamjue yeye, mimi ni shahidi wake hapa duniani.
Oh, yeah.
Ndio.
Umesema mambo ya kitaalamu hapo, imenifanya nitake kujua elimu yako ni kiwango gani?
Nimeishia certificate naweza nikasema, kwa sababu diploma niliishia semester 1. Sikuweza kumaliza diploma semester 2 pale IFM hapa Dar es Salaam. Nikiwa nimetokea Mbeya, nimekuja kusoma hapa IFM, lakini mambo hayakuwa mazuri kidogo, kwa hiyo ikanibidi niishie njiani.
Vipi kama ikitokea mtu anataka kukudhamini au wewe mwenyewe umepata pesa zako unatakiwa urudi shule, I mean shule, uko tayari kurudi shule?
Labda nisomee kitu kingine ambacho ninaona ninaweza nikakitumia mahali fulani kwa manufaa yangu fulani, sio niende kusoma kile ambacho nimepangiwa na mtu. Nadhani hicho kitakuwa kikubwa zaidi, lakini otherwise, kwa mfano mtu aniambie nirudi ile course ambayo nilikuwa ninaisoma, sitarudi hata kwa fimbo.
Kwa nini?
Sitarudi kabisa, sikuwahi.
Kwani ulienda ulikosa option au ulienda ulikuwa unatamani kufanya kazi kupitia ile kozi?
Nilikosa option kwa sababu mimi nilikuwa natamani niende nikasomee labda nikasomee haya mambo ya tourism na nini, napenda sana nature na nini, mambo ya yani mambo kama hayo yanayoendana hivyo, lakini nikaja
Ushafanya video kwenye Nature Nature huko na nini?
ya nishai kufanya. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Washangaze. Hata hii Bora Kushukuru, kuna mahali nimeshutia kama kuna bwawa hivi, sijajua panaitwaje kule, alikuwepo Mheshimiwa Jokate alikuwa kule, na kama unaenda huko sijui kama unaenda sijui Vikindu sijui ndo wapi, sijapafahamu vizuri.
Kisarawe. Sema mimi nime recognize kule Waitin kwa Felix pale kwenye chips.
Mwandege. Yeah.
Nimekaa ule mtaa.
Ndio, ule mtaa pia mimi nimewahi kukaa.
Nimekaa nikasema, Felix anafanya nini kwenye video? You see?
Ndio, nimeshawahi kukaa pale.
Okay. So ulitamani kusomea tourism.
Nilitamani kusomea tourism sana.
Sana, yani sio kidogo.
Which sasa hivi una nanili? Unaweza?
Ninaweza nikasomea, lakini mambo yangu kuna vitu ninatamani niviweke vizuri ili nikianza basi itakuwa sawa zaidi. Lakini kurudi kule hapana. Na mtu mwingine yote tu ambaye ananitazama, kusoma kitu ambacho wewe mwenyewe haukifeel kutoka ndani, it's not good.
Yeah.
It's bad kwa sababu it's killing you from inside.
So ilikuwa inakufanya hivyo wewe pia wakati unasomea?
Ilikuwa inanifanya hivyo kwa sababu mahitaji yalikuwa ni makubwa which my family haikuwa na uwezo wa kuprovide. Unaona, mpaka ikawa inanifikia mimi hatua ya kwenda kufanya kazi ngumu sana, unaona.
Okay.
Siku za kwenda chuo mimi siendi kwa sababu kuna vitu vingi vinahitajika na nini, mazingira pia niliyokuwepo yalikuwa
Na wazazi walikuwa wanajua kama wewe unafanya kazi?
ni mzazi sio wazazi.
Au una mzazi mmoja?
Nina mzazi mmoja lakini aliokuwa ananisomesha sio mzazi wangu pia. Alikuwa ananisomesha mama yangu mkubwa naweza nikasema.
Ah, okay. Ambaye ndo alikuuliza unataka kuwa nani ukamwambia pilot.
Yeah.
That's good. Mungu ambariki sana.
Mungu ambariki sana kwa sababu na huyo ndo mama yangu hapa duniani. Kwa hiyo ninamwombea sana maisha marefu, Mungu amtunze sana sana afike mbali.
Subiri. Wazazi wako original walifariki?
Mama yangu mzazi alifariki, alafu akaja babangu alikuwepo. Kwa hiyo huyo mama yangu alikuwa ananilea, alinilea mimi nikiwa mdogo, yani toka nikiwa mchanga naweza nikasema mpaka hapa nilipofika.
Ah.
Yeye ndo ambaye ninampigia simu kuwa mama, anaitwa Rose.
Anaitwa nani yeye? Ongea naye pale.
Rose, nakupenda sana, Mungu akubariki sana mama yangu, na yale ambayo Mungu atayaleta kwenye maisha yangu basi nitashare na wewe, kwa sababu wewe kile kitu ambacho Mungu alileta kwenye maisha yako uliweza kushare na mimi. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuja kwenye maisha yangu nitashare na wewe. Nampenda sana.
Amen, amen.
Ndiyo.
Let's talk about wewe kufanya kazi ngumu na nini. Sijui kama itakuwa ni exclusive au watu walishasikia, lakini apart from ndugu yangu kuwa mtu wa kanisani sana, shapiga sana kazi pale Kitambaa Cheupe. As boda boda. Yani wale wadada kutoka hapa kwenda pale, yani shapiga hizo kazi.
Yeah.
Hizi habari zina ukweli, eh?
Hii habari ina ukweli mkubwa sana na ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniruhusu kupitia huko. Na hii ilikuwa ni safari yangu, naweza nikasema ilikuwa ni safari yangu ya pili kuja Dar es Salaam as officially, yani nimekuja Dar es Salaam kuja kupambana sasa mpaka kufikia sasa hichi kipindi ambacho nimekuja kutoa wimbo huu wa Bora Kushukuru. Nilikuwa nimepata mkopo wa pikipiki, nikawa ninafanya bodaboda, na sehemu ambayo nilikuwa nimefikia yule bro pale alikuwa anakaribia kuoa. Kwa hiyo ikawa inanibidi mimi nitumie muda mwingi sana kufanya kazi ili nipate hela ya kulipa kodi sehemu nyingine na nipate hela pia ya kurejesha ambako nilikuwa nimekopa hiyo pikipiki ya.
Kwenye mkopo wa pikipiki.
Kwa hiyo ilikuwa inanichukua muda mrefu sana mimi kufanya kazi bila kupumzika. Na ninamshukuru Mungu nilifanikiwa kulipa kodi mahali ambako nilienda kuanza mimi na viatu vyangu.
Ulikuwa wewe na viatu tu na nguo.
Mimi na viatu na begi langu la nguo. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ninamshukuru sana kwa sababu amenipitisha kule mpaka hapa nilipofika, nadhani ni kwa mkono wake. Na sio nadhani tu, yani ni kwa mkono wake. Ndio.
Fahamu vizuri sana pale Kitambaa Cheupe, vitu vinavyofanyika pale, yani umekaa muda mrefu.
Napaelewa kwa sababu ukikaa na wale bodaboda pale, stories zinazoendelea nadhani ndio hizo hizo. Na huwezi ukawazuia watu kuongea. Na wewe unaendelea kukaa pale, naendelea kujifunza. Na sometimes nilikuwa nikitoka kukesha siku kama ni ya ibada, naenda ibadani jioni, zile ibada za jioni.
Wait, ulikuwa unafanya kazi pale na bado unajicommit kanisani, ulikuwa umeokoka?
Yeah. Muda mwingine unashangaa kama kwa mfano kwenye Bolt, muda mzuri wa kufanya kazi ni kuanzia saa 9 hadi saa 2, saa 9 nani ile alasiri hadi saa 3 hivi.
Alfajiri? Alasiri?
Lakini mimi hiyo saa 9 ndo muda ambao siku zingine nilikuwa nahitajika kanisani. Na zilikuwa ni kama siku 3 hivi kwa wiki. Kwa hiyo siku 3 hivi kwa wiki mimi nilikuwa ninachelewa kwenda kufanya kazi kwa sababu ya kwenda ibadani. Kwa hiyo nilikuwa ninaenda ibadani kuanzia hiyo saa 9, labda tunatoka saa 3 usiku au saa 4 sometimes. Kwa hiyo nikitoka pale ndo nawasha Bolt yangu, mtu ambaye ata request kuanzia pale kanisani, basi nitampakia kutoka hapo alafu nitaenda kuunga.
Kanisa hapo ulikuwa unasali sehemu gani?
Angels of God liko Tangibovu pale kwa Prophet David Richard.
Na mpaka sasa hivi unasali?
Mpaka sasa hivi ndio naabudu hapo.
David Richard, do I know this man? Anaimba, ana kikundi chake cha watu wanaimba.
Yeah, ana record label.
You see? I know him.
Ana record label. Yeah, ana record label.
I know him.
Kuna my sister pale anaitwa Rachel Sami, kuna my brother anaitwa Kelvin Weber.
Ndo huko upo.
Yeye ndo wapo kwenye hiyo label.
Kelvin ni yule mnene mnene mweusi.
Yeah.
Yeah, I know the label.
Ndio. Kwa hiyo Mimi wakati kuja yeye alipokuja kuanzisha lebo, mimi nilikuwa tayari kuna watu wengine nimeanza kufanya nao kazi na ndio ambao ninafanya nao kazi mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama ningekuwa sifanyi nao kazi hawa watu basi ndio.
It means ungekuwa kule. Okay. Naona historia yako inafanana na watu wa kwenye Bible, yani kupitishwa huko, sijui ukafanye kazi huku huku. Yani unajua Mungu akuletei wewe kama huwezi kuyavuka. Kama umeweza kuvuka pale, you're genius.
Yani unajua kuna kitu fulani hivi watu nimeona wana comment pia kwenye posts zangu kuhusiana na background yangu, wanaandika sijui kugombaniana maisha magumu sio sifa na nini. Mimi ninapenda kusema kuwa Mungu hakuwa, yani alikuwa na maana kubwa sana kumfanya Yesu azaliwe kwenye zizi la ng'ombe. Yesu angeweza kuzaliwa hata kwa Herode, ingewezekana yani kabisa, ili aishi luxury na nini na nini, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Lakini Yesu kuja
Sehemu loko kabisa.
kuzaliwa kwenye sehemu loko kabisa ni kuwa kile kitu alichokuwa nacho kikija kuwa kikubwa baadaye, watu wasiwe na sababu ya kusema kuwa huyu mtu alizaliwa kwenye mazingira mazuri.
Alipendelewa.
Ya alizaliwa kwenye mazingira mazuri ndio maana yuko hivi. Alipitia kwenye sehemu fulani hivi nzuri ndio maana yuko hivi. Mungu anapendaga kukinua kile kitu cha chini kabisa ili kikifika juu watu waseme yani yule mtu ya iwashangaze wengi na iwe ni kitu cha ushuhuda mkubwa.
Iwashangaze wengi.
Yaani kwa mfano kama mimi hapa kupitia mambo yangu mengi sana magumu, au ukiangalia watu wakubwa wengi wamepitia background ngumu. Ili ukiwa mkubwa juu ukisema ni Mungu amefanya hivi, nafsi za watu wengi zikaponywa kupitia huo ushuhuda wako.
Wanashuhudia.
Kwa hiyo ushuhuda wangu mimi hapa ninajivunia kwa sababu ni watu wengi sana wamenitafuta ambao walikuwa wanapitia situation ngumu kama za kwangu na wanaendelea kupambana wakiamini tu siku moja na wao Mungu atakuja kuwafanyia.
Okay.
Kwa hiyo na ni situation yangu mimi au hali yangu mimi iliyokuwa ngumu imefanya na kuwaponya watu wengi sana, kwa sababu Mungu amefanya kitu kwenye maisha yangu na kitu kinaonekana. Kwa hiyo nadhani Mungu huwaga na maana nzuri sana kuwatoa watu kuanzia chini kwenda juu, ili tu akifika juu
Ushuhuda u make sense.
kitu ki make sense. Leo haiwezekani eti mtoto labda wa mtu maarufu naye akaja kuwa maarufu, haitashangaza kwa sababu tayari ndio yuko kwenye umaarufu. Lakini ya tofauti na yule ambaye alikuwa chini afahamiki alafu akafika kuja kufahamika.
Tofauti na aliyeupambania. Okay. Bora kushukuru, nikiangalia na story unazonipatia nikirelate, naona ni kama uliyaimba maisha yako.
Kabisa.
Yaani sio kwamba ulikaa ulitunga, hapana, uliwaza kile unachokipitia. Nisimulie situation ilikuwaje mpaka tukatoka na Bora Kushukuru.
Bora Kushukuru, kwanza kabisa ninapenda nimshukuru Mungu kwa mafunuo ya wimbo huu wa Bora Kushukuru, kwa sababu nilikuwa ninatamani tu niyaweke maisha yangu open na nimshukuru Mungu kutoka kule ambako nimetoka mpaka situation ambayo nilikuwa nayo muda huo wakati ninaandika wimbo. Wimbo nimeandika mwezi wa 4. Kwa hiyo ulikuwa sio mashairi ya kughani kufikiria sana, kwa sababu yalikuwa sehemu nyingi sana ni maisha yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya mimi kuyafanya maisha yangu ya relate na maisha ya mtu mwingine. Yaani nisiwe kama najiimbia mimi moja kwa moja, mtu mwingine akisikiliza pia aone kabisa kwa hayo ni maisha yake. Na kikubwa zaidi tu ni kuendelea kumtukuza Mungu kwenye hiyo situation ambayo unapitia kwenye kila sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa ninapitia kipindi fulani ambacho nilikuwa nina uhitaji wa kiasi cha pesa, alafu mimi nilikuwa sina hicho kiasi cha pesa. Na nilikuwa nimeenda kutizama mashindano fulani hivi, watu walikuwa wanashindania kiasi cha pesa na wakatoka hapo wameshinda kiasi cha pesa, na mmoja wapo ni rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Little Boy.
Little boy, okay.
Yeah, na yeye ana yeah, Unitalent.
Is that the Uni Talent? Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimetoka pale wameshinda kiasi fulani cha pesa, alafu mimi niko nina uhitaji wa kiasi cha pesa. Unaona? Nikatoka pale.
Shindwa kumtonya little boy ya kuwazima.
Kuanzia hapo nadhani baada ya kutoa wimbo huu wa Bora Kushukuru ndo alikuja kuni recognize. Na nilipokuwa nimetoka pale nikawa nimerudi nyumbani niko na stress ni jinsi gani ninaweza nikapata hicho kiasi cha pesa, kwa sababu my brother alikuwa amekamatwa kituo cha polisi, alafu kinahitajika kiasi fulani cha pesa ili mimi niweze kuchangia pia, kwa sababu familia wanachanga, ya ili yeye aweze kutoka.
Mdonate kule ili atoke.
Lakini mimi nilikuwa sina uwezo wa kupata hicho kiasi cha pesa kwake.
Lakini nyumbani wao walikuwa wanaona kama wao ushaanza kushine.
Kabisa kabisa.
Oh, that's bad.
Na
Hiyo ni mbaya na hiyo ndio inayowaumiza wengi wanaokuja kutafuta huku.
hiyo ndo inafanyaga
Afu nyumbani wanaona kama wamepata afu bado hawajapata.
yeah, that's killing. Unaona, kwa hiyo nikawa ninaendelea kujiuliza ni jinsi gani ninaweza nikapata hicho kiasi cha pesa. Na muda huo akanitumia message my brother anaitwa Marioo. Marioo anaimba yeah.
Marioo msanii.
Kwa kama amenitafuta, huwaga anapenda sana nyimbo zangu na huwa alikuwa anazipost post. Kwa kipindi hicho kuna wimbo wangu mmoja hivi ulikuwa unaitwa Nisamee, alikuwa anaupenda sana. Kwa akawa amenitumia message Facebook nani wapi WhatsApp, akiwa ananiambia kuwa amesikiliza nyimbo zangu, kwa hiyo alikuwa ana wish kama ningeandika wimbo wa shukurani ambao unahusiana na kumshukuru Mungu kutoka sehemu niliyotoka mpaka hapo nilipofika na nini, kwa sababu kipindi hicho baadhi ya watu walikuwa tayari wameshaanza kunifahamu, sio kama sasa hivi, lakini kipindi hicho pia kuna baadhi ya watu walikuwa wananifahamu tofauti na watu wengine ambao ndo walikuwa wanaanza kupambana. Kwa hiyo nikaona which is good, na nikifikiria situation ambayo nilikuwa nayo kipindi hicho hapo, nikaanza kufikiria kwa nini hakuandika yeye huo wimbo ambao
Na yani nachowaza ni kwa nini uandike wimbo wa kushukuru wakati uko kwenye majuto?
yeah.
Yaani uko kipindi cha majuto.
Unaona, nikawa mimi mwenyewe niko kwenye hiyo situation kwa ni kwa nini, yani ni kwa nini nishukuru wakati niko nina uhitaji.
Yeah.
Alafu nikaanza kufikiria pia background yangu na hapo nilipofika. Kuna kipindi hata hicho kiasi cha pesa nilikuwa siombwi kwa sababu walikuwa wanaona kabisa hatuwezi tuka.
Hawakuamini.
Kwa hiyo ninaamini hata mimi kuniambia nichangie hicho kiasi cha pesa kwa sababu wanaamini kuwa ninaweza nikawa nacho. Kwa hiyo nikaona kabisa okay, it's something ambacho inatakiwa niandike pia kuhusiana na maisha yangu. Kwa hiyo nikamshukuru, nikaanza kufanyia kazi, nilipoenda kurekodi ndio.
Ukamshukuru Marioo sasa.
Hakuwa amereply, ila mimi nilimshukuru na nikaanza kukifanyia kazi, nikarecord demo 1, nikamtumia, nikarecord demo 2, nikamtumia. Kipindi chochote alikuwa reply. Nikaja nikarecord mpaka final kabisa. Final ikaja ikaisha, nikamtumia pia, hakuwa amereply. Nikawa nimekaa kama siku mbili hivi, zilikuwa zimebaki kama siku kadhaa hivi mbele ili nije nitoe. Ndo akaja akareply, alikuwa anaenda Mtwara nadhani. Akasema akitoka Mtwara anavurudi basi atatamani tuonane. Kwa akawa ametoka Mtwara, yeye wakati yupo huko akawa amechelewa kidogo kurudi, mimi nikawa tayari nimesha release. Kwa akaupenda sana pia.
Ukaona hamna haja ya kumsubiria mtu tena.
Nilikuwa nimesha usubmit kwenye hizi digital platform, nadhani uwaga una upload siku 21 kabla.
Ah, okay. Wao wanapanga na nini.
Ndio. Kwa hiyo akawa amechelewa kurudi, wimbo ukawa released. Ulipotoka naye akawa anaupenda sana, ukaanza kufanya vizuri. Siku nikaja nikapata muda nikaonana naye, tukaongea mawili matatu, kwa hiyo akawa amependa sana pia wimbo. Kwa kuanzia hapo wimbo ndo ukaanza kufanya vizuri na nini, nikaanza kumshukuru Mungu tu kwa sababu aliruhusu mimi kupata hiyo revelation. Na kitu ambacho ni cha ajabu ni kuwa baada ya mimi tu kumaliza kuandika huo wimbo, bro wangu alitolewa kituo cha polisi bila hata mimi kuchangia kiasi chochote cha pesa.
Walimaliza wenyewe familia.
Ndio. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuwa kuna kitu Mungu alikuwa anatamani nikifanye na ninayaona matunda yake mpaka sasa hivi.
Sorry to ask. Ulishawahi katika hayo magumu yote unayopitia na nini, ushawahi kuwaza kujiondoa uhai?
Hapana, sijawahi kufikiria, lakini kuna kipindi fulani nilipitia hali fulani ilikuwa ni ngumu kidogo ya nikiwa chuo. Nikiwa chuo. Nishawahi kufikiria kuvuta bangi. Nishawahi kufikiria kulewa, lakini swala la kufikiria kwenda kujiua hilo lilikuwa ni gumu sana kwangu.
You mean hujawahi kufanya hivyo vitu, kuvuta bangi, kunywa pombe?
Sijawahi kujifikiria. Sijawahi kabisa. Sijawahi. Pombe. Pombe nimewahi nikiwa na miaka kama nadhani ilikuwa ni miaka 10 na 10 pale, 11, 10, 11.
10, 11?
Kushuka chini ya.
Nani alikuwa influencer wako huyo bad influencer huyo?
Unajua nilikuwa ninakaa kijijini sana kipindi hicho, na kule kijijini Kikondo.
Kijijini ni wapi? Mbeya si mjini pale.
Kuna mahali kunaitwa Kikondo kama unaelekea Ukinga hivi. Unapita kama unaenda Tukuyu, kuna sehemu panaitwa Isionje, unakatisha hivi, unapita kuna sehemu panaitwa Igoma, unaingia.
Unajua mimi kwetu Makete huko Ukinga. Kwa hiyo ndo maana nimetabasamu.
Ya, hata mimi ndo huko Makete Ukinga. Kwa huko ni kwetu.
Kumbe.
Kwa hiyo na mimi ni Mkinga Mnyakyusa, Mkinga fulani Mnyakyusa hivi.
Yeah, homeboy.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa sehemu fulani inaitwa
Ah, okay. Sasa ulikuwa unakunywa ulanzi wewe?
Ulanzi. Mimi nimekunywa gongo kabisa nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu nilikuwa ninasumbua sana usiku na walikuwa wakienda kuniangalia hospitali wanakuta sina tatizo na nini. Sasa kuna mtu akamshauri mama yangu, na kipindi hicho mama yangu alikuwa bado hajaokoka. Kuna mtu akamshauri mama yangu, ya, akamshauri.
Mama mkubwa huyo sasa. Okay.
Mimi ni mama yangu, yani mimi kwangu ni mama kabisa, mzazi.
Nataka tu niweke sawa, maana nilijua labda alifariki kipindi ambacho wewe ulikuwa mkubwa mkubwa kidogo.
Nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo akamshauri kuwa sasa huyu kwa sababu anasumbua usiku inabidi awe analewa wakati analala. Akilewa hatosumbua. Kwa hiyo nikawa nina
Okay, sijui nacheka nini. Kwa hiyo ukawa unanyweshwa pombe ili usisumbue usiku.
Kwa hiyo wakati nikiwa mdogo nikawa napewa kuna kadude fulani hivi kadogo. Kaile ya sijui kakoje kale kadude.
Kashoti yako kagongo.
Akawa ananiambia usiweke mdomoni, yani ukikashika ukifanya tu hivi kashuke moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa nakatandika kale kila usiku. Shabu, yeye alikuwa ananiambia mimi ni dawa ya tumbo.
Sasa mimi nilikuwa sijiulizi kuwa ndugu yangu.
Ilikuwa kali eh?
Kwa mimi nikawa sijiulizi kuwa dawa ya tumbo vipi wakati mimi siumwi tumbo.
Ulikuja kujuaje?
Kwa mimi nikawa nakachapa tu. Na nikawa nikichapa, naamka asubuhi.
Imani ya mtoto kwa mama ni kubwa sana.
Kabisa kabisa. Kwa nikawa naamka asubuhi nikawa sijui. Unaona? Naamka sisumbui kabisa.
Ukilala usiku usumbui kabisa.
Kwa hiyo ikawa ndo dawa ya mimi kunifanya. Lakini kuna kipindi hiyo dawa kamili nadhani ilikuwa ni ilitoka kwa bibi yangu, kwa sababu kuna kipindi nikawa nimetoka kule kwa mama, sasa nikienda kwa bibi sinywi. Nikawa bado naendelea tena kushtuka vile usiku. Kuna siku nikawa nimeshtuka, bibi yangu akanichukua akanidumbukiza kwenye pipa la maji. Kuna tupipa fulani tulikuwa tufupi hivi. Akaniweka usiku.
Kwa nini?
Akaniambia kama unaendelea kulia na kuacha humo humo. Na ninamshukuru Mungu kuanzia hiyo siku sikulia tena mpaka hii leo.
Kwa kumbe issue haikuwa dawa hiyo ya tumbo.
Hicho haikuwa dawa, nadhani kuna namna akili ilikuwa inatakiwa itikiswe kidogo kabisa.
Ulikuwa unadeka wewe.
Na mamangu alikuwa ananidekeza sana.
Okay. So after hapo kunywa hiyo dawa ya tumbo na nini, hukuwahi kusumbua tena. And after hapo hukuwahi kunywa pombe tena mpaka sasa hivi.
Sikuwahi kunywa pombe tena, ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera pia, majaribu ni mengi sana huko nje.
Majaribu ni mengi sana na hizi kama kwa mfano sasa hivi ndo unaanza kugundua kuwa kumbe ndo maana waimbaji wengi wanakuwaga wanapitia depression kwa sababu kuna vitu watu wanaamini unavyo alafu wewe hauna.
Wanapotea. Umeweza kuihisi hiyo hali ulivyokuwa na wewe kwenye hiyo hali?
Unaona? Nimeshaanza kuihisi muda toka nimetoa nyimbo nyuma sana hapo. Lakini ninamshukuru Mungu kuna baadhi ya vitu ninavyo ambavyo mimi sikuwa navyo. Kwa ninapata wasaa pia wa kumshukuru Mungu. Watu wanapoona kuwa mimi ninacho wakati mimi sina, ninaamini kuwa Mungu ameniamini mpaka ameruhusu wao waone kuwa mimi ninacho.
Kitakuja.
Kinakuja.
Lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Kabisa. Laje.
Lakini kiukweli wimbo wako umekaa kiibada sana. Yaani wimbo wako ni kama ibada. Unajua kuna mtu haendi msikitini, haendi kanisani, lakini ule wimbo yani ukiimba ukitoka rohoni ni kama umefanya ibada tosha.
Ndio. Yeah.
Hongera sana kwenye hilo pia.
Kiukweli kabisa ninamshukuru sana Mungu. Sio mimi wala sio nguvu zangu. Nadhani ni Mungu tu.
By the way, uliwahi kufanya secular? Though katika hadithi zako unasema secular haikuwa vitu vyako sana, lakini na Wanda ilikuwaje mpaka ukaenda BSS ukashindwa huko and then ukarudi, major comeback yako ikawa ni upande wa gospel?
Secular sikuwahi kufanya as yani kama kitu ambacho ninakifanya. Sikuwahi kurelease hata wimbo mmoja wa secular, lakini nilikuwa nadhani ninashinda sana studio. Hiyo ndo ambayo ilikuwa inanifanya mimi niwe kama nimekaa kisecular kwa sababu
Na una wengi walikuwa wanafanya secular kule,
ya kule studio wengi walikuwa wanafanya secular. Kuna kwaya pia zilikuwa zinakuja kurekod waimbaji wa nyimbo za ya chache chache sana, na producer alikuwa hawezi kuniamini mimi kunipa kwaya ni record kwa sababu kwaya ukikosea kuwa record uje kuwaambia tena warudi kuja kurekod tena na wametoka mkoa mwingine huko na nini.
lakini chache chache. Ni kazi.
Kwa producer alikuwa ananiachia nani kuwa rekodi wale watu ambao wanajua kabisa wao wako karibu karibu na nini. Kwa wengine ndo walikuwa wanaimba bongo flavor na nini, lakini sikuwa ninafanya kwa maana ya kuwa mimi ndio ninafanya. Kwa nilikuwa ninafanya.
So safari ya BSS,
Safari ya BSS nilikuwa nimeenda kushiriki kwa influence ya my brother anaitwa Ebo James Kitochi.
Abu J, Islands FM.
Yeah, ndio. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda nikiwa mimi sio target yangu kwenda BSS. Nilikuwa nimeenda, akanambia kama hatuna uwezo wa kukusupport kutoa wimbo au kukupa hela ya kuweza kushoot video nzuri, tunaweza tukapata platform pia kupitia BSS. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwa lengo la kupata platform, lakini thank God sikuweza kufika sehemu yoyote, hata Mbeya tu pale sikuweza kutoka, hata kwenye wale watu 10 sikuweza kuchaguliwa.
Hata na hilo unashukuru pia.
Hata na hilo ninamshukuru sana kwa sababu hilo ndo limenifanya mimi niwe Obby Alpha ambaye nimeimba Bora Kushukuru leo. Ndio.
Yupi ana majibu makali sana ukisimama kwenye stage ya BSS?
Sikupata majibu makali, lakini kiukweli mimi nilikuwa disappointed. Nilikuwa disappointed, lakini pia nilikuja kugundua kuwa ile haikuwa njia yangu mimi kuweza kufika mbali. Kwa sababu Mungu angekuwa ameamua kwa ile ndio hiyo njia yangu, angenipitisha pale. Angeweza kunipitisha kwa sababu ndio ya Mungu ndio kila kitu. Lakini niliambiwa ninajua kuimba na
Hapo ni nani na nani walikuwa judges?
walikuwa nani, Miss Posen yule, alikuwepo Master J, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo na Lady Jaydee.
Madam Rita. Yeah.
Wale wengine wote walisema unajua kuimba, unajua kuimba, wote wakasema unajua kuimba, lakini Lady Jaydee akaniambia hauna confidence. Kwa hiyo nadhani confidence ndio kitu ambacho kilinifanya mimi
Kwa jibu la JD ndo linafanya leo tunasikiliza Bora Kushukuru, eh?
Yeah, kabisa.
Okay. Umewahi kukutana na mmoja kati yao baada ya ngoma yako kufanya vizuri, kwa sababu ngoma yako imeenda viral? Umewahi kukutana na mmoja kati ya jopo lote lililokuwepo pale kwenye BSS?
Sijawahi kukutana nao, lakini nimeona kuna baadhi wametumia wimbo wangu na ninamshukuru Mungu kwa sababu hata kama sijawahi kukutana nao basi wimbo wao wamekutana nao. Lakini
Unahisi wana kurecognize kama ni wewe?
sidhani kwa sababu hata hatua mbili pale sikusogea na watu wanakutana nao ni watu wengi sana. Lakini nikikutana nao mimi nitawashukuru sana kwa sababu wao ndo walifanya mimi nitie juhudi kufanya.
Make them remember. Yaani hiyo siku ilikuwaje kwaje, ili hata kama kuna ka idea wanajua kwamba ni wewe.
Hawawezi wakakumbuka sidhani kwa sababu yani kwa mfano mimi nilivyoenda pale nilikuwa namba 155. Sasa fikiria wamezunguka mikoa mingapi na bado mimi sikuwa wa mwisho.
Na hapo bado wewe ukuwa wa mwisho.
Kuna watu walikuwa kama 500 hivi.
500.
Yaani ni wengi sana. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana wa kuweza kuchagua watu.
Noma. Lakini sema inakuwaga hivyo, huwezi ukachagua kila mtu. Wanaojua kuimba ni wengi, ila tunataka mmoja.
Kabisa kabisa.
Tunashukuru hata kwa hilo. Niambie, watu wanasema unaogopa kuwa follow wasanii wa secular. Ni kweli?
Kuwa follow.
Instagram.
Nimeona wao wamenifollow mara nyingi sana. Kwa hiyo imenibidi niwe na wafollow back tu kwa sababu ni watu ambao wana influence kubwa na kuna baadhi mimi nilikuwa wakati ninaanzisha Instagram yangu walikuwa wanaleta pale suggestions zile. Kwa hiyo wengi kwa sababu nilikuwa siwajui, wanakuletea wengine pale.
Ukimfollow mmoja wanakuletea suggestion.
Kwa hiyo mimi nikawa na follow na follow na follow. Kwa sasa hivi ndo nimeanza kutulia naangalia huyu hapana, huyu hapana.
Kwa nini hapana? Ni nini unazingatia kusema mtu hapana simfollow?
Mtu ambaye tu ataendana na lifestyle yangu, ambaye ataendana na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Unajua sio kila mtu ambaye unaweza ukaambatana naye kwenye safari yako. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kaleta impact kwenye kile Mungu ameweka ndani yangu ili kikawafikia watu wengi zaidi. Ninamshukuru Mungu. Na kinachonifanya mimi niwaheshimu sana pia wao ni kwa sababu wengi wao ndo wameupost huu wimbo. Yaani wengi sana wameupost huu wimbo na wametumia hii sound ya Bora Kushukuru, imefanya hata watu wengi zaidi wakausikia huu wimbo. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana na ninawapenda sana kwa sababu ya nafasi ambazo Mungu amewapatia. Mungu amewaamini sana kabisa.
Kajala umemfollow?
Kajala nimemfollow.
Ilikuwaje mara ya kwanza nasikia ulikuwa unaogopa kumfollow?
Nilikuwa sijamfollow. Yaani siku ambayo amepost wimbo wangu mpaka nikajisikia aibu kuwa ni kwa nini sikuwa nimemfollow, kwa sababu sikufikiria kama ni mtu ambaye anaweza kanisupport. Sina ukaribu naye, sina ukaribu na mtu wa karibu yake, wala siwezi nikamfanyia kitu.
Marioo ni mkwe wake, unaye mtu wa karibu yake. Hujui?
Sasa kipindi hicho ilikuwa bado, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 hivi ndo akawa amepost.
Ilikuwa bado.
Kwa hiyo nikaingia pale nikamshukuru na alipost clip iliyokuwa kwenye account yangu.
Yaani akachukua kwako,
Akachukua kwangu akaipost kwenye Insta story. Kwa hiyo ukija kuona pale tu ni kuwa alikuwa
Ukija kufungua anakuja kwenye akaunti yako moja kwa moja.
ya, kwa aliona kabisa kuwa huyu mtu ya.
Alishare post yako.
Kwa aliona kabisa huyu mtu hajanifollow na akapost. Kwa hiyo mimi ndo maana ninasema ninawapenda sana na ninaheshimu sana nafasi zao kwa sababu Mungu amewaamini na ameamini kuwa wanaweza wakafikisha watu wengine kwenye hatima zao. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikamfollow na alikuja kunifollow back nadhani baada ya kutoka Cheka 2. Nilikuwa nimetoka Cheka 2, kuna performance pale nilifanya na yeye alikuwepo, kwa akawa amenifollow back pale.
Paula amekufollow Paula.
Hapana, sijaona.
Kumbe unamjua.
Namfahamu kabisa. Si ndo mtoto wake?
Maana najua wajui watu hawa. Kuna msanii yeyote ambaye amekuapproach kwa ajili ya remix ya Bora Kushukuru?
Ni wengi sana, wengi sana wameni approach. Sio vizuri sana kuwataja, lakini kwa waimbaji wakubwa wanaweza kafika hata watano hivi. Wale wakubwa nikizungumzia, yani sasa huyu ana influence kubwa na watu wengi, followers kuanzia milioni 3, milioni
Unazingatia followers wewe.
4. Nimeangalia pale, si ndo hao ambao ninasema wana influence kubwa kutoka Tanzania, lakini pia kutoka Kenya kuna baadhi wamenitafuta.
Na wao pia hutaki kuwataja?
Sio vizuri sana pia kuwataja. Hizi zinaendaga mbali hizi interview. Zinaendaga mbali, akakuona ume nini, alafu kuna siku zingine pengine kuna chance ikatokea wewe kufanya kitu mahali akashindwa kukuweka kwa sababu ya.
Kwa sababu hauna hiki cha hapa hiki. Kaba. Umeshakubali hata moja kati ya hizo?
Sijakubali hata moja, lakini ninaendelea kuangalia ni jinsi gani ninaweza nikafanya, na ninatamani pia nikifanya na mtu isiwe tu niwe nimefanya, iwe ni kitu ambacho kina impact kubwa pia.
Tunaona kama Sayuni ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo sio ya gospel, sio ya secular, iko hapo katikati, inspiration ya Barnaba na Joel Lwaga.
Ndio. Ndio.
Lakini sio hiyo tu, ziko nyingi na zingine. Ushaanza mkakati, achana na Bora Kushukuru remix, mkakati wa kufanya ngoma na msanii wa secular, tukianzia na Marioo?
Hapana, mimi sikuwahi kuanza kufanya wimbo na msanii wa secular, lakini ninamshukuru Mungu nilikuwa Mwanza, tulikuwa tumepata mwaliko sehemu moja na my brother Barnaba. Yeye alikuwa anaondoka usiku kama saa 6 hivi, mimi nikawa ninaondoka saa 5 kule Mwanza. Kwa wakati siku hiyo tunaagana pale, akawa amenisikilizisha baadhi ya nyimbo, mimi nikawa nimependa wimbo mmoja pale. Kwa akasema akija huku Dar es Salaam tutakuja tufanye, na ninamshukuru Mungu alikuja akanitafuta tukafanya, na wimbo umeshaisha. Kwa hiyo kitu ambacho kimebaki ni ku release tu, kwa sababu wimbo ni wa kwake, wimbo unaitwa Sadaka. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Unatoa vya ndani wewe.
Alipost kabisa akasema pale wimbo unaitwa Sadaka, wimbo unakuja, akataja na tarehe. Kwa hiyo mimi ninaendelea kusubiri.
Ni aina zile za Sayuni.
Ndio.
Okay.
Ni gospel kabisa.
Akitaka kukuweka kwenye hizi za secular uwezi?
Hapana, siwezi kabisa.
Kwa nini?
Sina huo ujasiri yani. Nakosa ujasiri kabisa yani, nafsi yangu ni nyepesi sana nikifika huko.
Huwezi kufanya zile tena.
Siwezi.
Wakati zamani ndio ulikuwa unazitaka hizo.
Nilikuwa ninasaidia, naweza nikasema kuandika. Zamani sana, ilikuwa ni mwaka 2018, 2019. Ndio.
Wewe ni kijana mdogo sana ambaye pengine mji ambao tuko unaweza ukakufanya ukakutana na vishawishi vingi sana. Lakini pia career ulionayo inafanya watu wengi watamani kuwa na ukaribu na wewe. Natamani kujua relationship status yako. Are you seeing someone or you single or
I'm still praying for someone kwa sababu I need someone.
you don't have it?
I'm in need of someone. Kwa hiyo kama kuna mtu ananiona hapa na anaona kijana anaweza
You single?
niko single.
Hebu angalia kamera kule, ongea vizuri. Nisije nikaonekana na kuwekea maneno.
Jamani, kama kuna mtu ananiona huko jamani, mbona mimi ni mzuri kabisa.
Una prefer mwanamke wa namna gani?
Ambaye yuko tu na hofu ya Mungu, ambaye ni mpambanaji kama mimi, tunaweza tukafika mbali, tunaweza tukafanya kitu ambacho kitakuwa na impact nzuri kwa jamii na kwa Mungu pia.
Hivi una miaka mingapi? Haya basi.
Nitaje?
Kama unaweza kutaja taja. Ili partner aje amekamilika.
20 na ngapi hapo? Haijafika 24.
Hajafika?
Haijafika 24.
Ah, wewe bado mdogo sana kwa kweli.
Ni mdogo sana.
Mungu amejibu maombi yako mapema sana kiukweli.
Kwa miaka haijafika 24, miaka 20 na ngapi? Yaani kuanzia 24 kushuka huku chini.
Na haijashuka chini ya 20 hapo.
Ya, haijashuka chini ya 20 lakini
Au ndio 24 yenyewe?
hapana.
21 bila shaka.
Hapana. Mbona umeanza kukisia nyingi?
Anyways, lolote kwa mashabiki zako ambao siku zote wamekuwa wakikusupport.
Kitu kikubwa kabisa tu ni kuwa ninawashukuru sana. Kiupekee kabisa ninapenda sana nimshukuru my brother Mwijaku, ameusupport sana huu wimbo. Napenda sana nimshukuru sana my brother Marioo. Napenda sana niwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport toka pale ambapo nimeanza huduma yangu. Ninawashukuru sana Rick Media kwa hii support kubwa.
Thank you, bro.
Na kiukubwa ninapenda nimshukuru Mungu kwa sababu yeye hakunikatia tamaa. Mara nyingi sana kibinadamu nimekuwa nikikosa, nikitenda makosa mengi sana kwake, lakini yeye amekuwa akinijalia neema na uzima kila siku, na amekuwa akiamini kuwa siku moja mwanangu atabadilika, siku moja mwanangu atabadilika, na ninaona yeye matendo yake kwenye maisha yangu. Kwa ninamshukuru sana Mungu kwa upendo wake na fadhili zake ambazo amekuwa akinijazia kila siku, na endelea kunisupport. Mimi ni Obby Alpha na ni kijana mdogo kama nilivyosema, ambaye kwa kawaida kabisa usipopata support unaweza ukajikuta kuna namna imani yako inakuwa shaken.
Ukarudi kwenye dawa za tumbo.
Lakini ninawashukuru sana, mmekuwa mkinisupport toka pale ambapo nimeanza huduma yangu mpaka hii leo, na Mungu awabariki sana sana. Mimi ninazidi kuwaombea.
Bro, thanks for coming.
Mungu akubariki.
Amen. Yo, umemsikiliza Obby, nafikiri kuna vingi sana ambavyo tulikuwa hatujui kuhusiana na yeye, and thanks to God ametuelezea vitu kadha wa kadha vya kukufundisha, vitakufundisha, vya kujifunza ndo huko huko kukufundisha, utakaa navyo. Vingine vya kwake mwache navyo. Kikubwa chukua yale mazuri, yale mabaya mwachie na umuombee. Vile vile kwangu same same. Behind the camera ni my brother Lanka Ting. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na my brother Obby Alpha, and this is how we do. Bye bye.